Hii ni Wasafi Media kutoka katika jiji la Mbeya, ikiwa ni Januari 20 mwaka 2022, ambako hii leo naibu spika na mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini amekutana hapa na wakazi wake wa jimbo hili la Mbeya mjini. Hapa amekutana na wazee pamoja na watu wenye ulemavu zaidi ya 2000, lengo kubwa ikiwa ni kutoa bima za CHF iliyoboreshwa kwa ajili ya kuendelea kuwawezesha kupata matibabu pasipo kutumia gharama zao wao wenyewe. Mimi naitwa Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Bima hii tunayoitoa siku ya leo kwa watu hawa takriban 2196 ndio watakao kuwepo leo hapa, watakaopewa hizi kadi za bima. Tunaweza kufanya hivyo na tunapata moyo wa kufanya hivyo kwa sababu ya kazi nzuri ambayo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya kazi nzuri kwenye eneo la afya. Na siku ya leo kama nilivyosema, kaya ambazo tumeweza kuzifikia ni kaya 419. Na kaya 419 ni watu 6 kila kaya. Sasa hao watu 6 kila kaya, sio kila kaya ina watu hao, ina watu 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wako wengine wamepungua na hakuna walioongezeka. Kwa hiyo ndio maana idadi kamili ya watu ambao wanapewa bima siku ya leo ni 2196. Na hawa 2196 baadhi yao ni watu wenye ulemavu kama alivyosema ndugu yetu hapa ambaye amewawakilisha kundi hili ambaye ni kiongozi wao, lakini baadhi yao pia ni wale wazee ambao hawako kwenye ule mfumo wa kupewa matibabu bure. Sasa kama nilivyosema kwamba siku ya leo sitazungumza sana, na hili zoezi tulishawahi kulifanya huko nyuma, lakini kidogo tukapata changamoto. Hili tumeliboresha kidogo kwa sababu ya changamoto tulizozipata huko nyuma za namna ya kuwafikia watu wengine ambao wanakuwa bado hawajapata bima. Kwa hiyo siku ya leo wale wote ambao wamepigwa picha na tayari vitambulisho vyao kama mnavyoona wawakilishi wamesimama kwenye kata zenu, kila mmoja wenu atakabidhiwa kitambulisho chake leo. Na akiugua leo anaenda hospitali na anatibiwa. Tumeshafanya mawasiliano, tumeshafanya malipo, kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenda kutibiwa baada ya kukabidhiwa kadi hizo.
Bima hii kwa sasa pia baada ya kuboreshwa tunapata huduma ilikuwa tunapata ndani ya halmashauri yetu tu, lakini kwa sasa ukishakata kadi ya bima ya afya iliyoboreshwa utatibiwa nchi nzima. Maana yake ukipata kadi hii, kama niko Musoma nitatibiwa, kama niko Mbeya hii nitatibiwa, popote pale nchi hii. Lakini matibabu haya pia yameongeza maeneo kwa maana ya ukubwa wa kituo cha kutolea huduma. Mara ya kwanza ilikuwa unatibiwa katika zahanati, kituo cha afya na hospitali ya wilaya tu, lakini kwa sasa imeongezwa, unakwenda mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Sasa ni vitu vipi utavipata kama ukichukua hii bima ya afya iliyoboreshwa? Huduma ambazo utakazipata, huduma ya kumuona daktari inahusika ndani yake, lakini vipimo mbalimbali utafanyiwa kutumia bima hiyo hiyo, lakini dawa italipiwa na bima hiyo hiyo, huduma za kulazwa zitalipiwa na bima hiyo hiyo, lakini upasuaji mkubwa na mdogo ni kwa bima hiyo hiyo, lakini pia huduma za kujifungua. Kwa hiyo bima ya afya iliyoboreshwa ni bora kweli kweli, ni bora kwa afya zetu.
Jina langu naitwa Mariamu Abrahamu Mwaifwea, mkazi wa kata ya Iganjo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kadi hii, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa nyuma sana. Kila magonjwa ninayoumwa wanasema lete kadi ya bima, nilikuwa sina. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu ameniona. Ninamshukuru Mheshimiwa Tulia kwa sababu Mungu amekutuma kwa ajili yangu, si kwa ajili ya hawa wote, kwa sababu nimeumwa magonjwa mengi.
Sijatibiwa bado, yako sugu katika mwili wangu kwa ajili ya bima. Ninamshukuru Mungu kwa kukutuma Mheshimiwa Tulia kwa sababu ameniona. Ninasema asante, Mungu akubariki, akuweke mahali pema, uishi na afya yako na uhai wako udumu milele.
Naitwa Yuda. Itanisaidia pale nyumbani, sina chochote. Mke wangu haoni macho, mimi ndio mwenye kaya. Nina mtoto yatima ambaye amemaliza shule, amelelewa na mimi, ambaye ni yatima. Mama yake alimuacha na miezi 2. Baba yake alikufa, mama yake alikufa. Mke wangu akiumwa ambaye haoni macho, nitaenda naye hospitali. Na huyu ambaye ni yatima ndiye anayetunza bibi yake ambaye haoni macho. Naomba nitasaidiwe.